Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi 19. Wafalme wa Pili 13 14 hadi 19. Ni maandiko yasiyo mengi, acha niyasome hayo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu. Maana yake anakumbushia nyakati zile wakati Eliya akimwacha. Anasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu. Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niongezee 20 na kumalizia. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Haleluya. Haleluya. Nguvu ile ilimfufua Elisha yaweza kufufua vipawa vyako na huduma zako leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kifo cha ajabu cha mtu wa Mungu mpakwa mafuta, ambaye anapoondoka anapewa taarifa kwamba ninakuondoa. Baba yake wa kiroho alipewa taarifa, Eliya akaambiwa na kuondoa leo. Elisha naye vivyo hivyo akapewa taarifa. Ila sasa kuondoka ni kuondoka kadiri Bwana apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mchungaji anaongea mambo ya kufa kufa. Kwani mwanadamu aliyeko duniani kufa si atakufa? Haijalishi ni muda gani, lakini kuondoka duniani ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha akaondoka katika namna ambayo ina maswali kwa watu. Ina maswali kwamba anaondoka kwa ugonjwa. Biblia inasema akaondoka kwa ugonjwa uliomuua. Kaondoka. Lakini anaondoka akiwa na taarifa. Na kwa sababu ana taarifa, anatoa mausia kwa taifa lake. Anatoa mausia kwa mfalme wake. Mfalme akapata taarifa, akaambiwa Elisha yule muonaji ameshikwa na ugonjwa wake. Israel, mfalme wa Israeli Yoashi akateremka mtazame. Alipofika pale akahuzunika. Alikuwa na kumbukumbu ya jinsi baba yake Elisha wa kiroho alivyoondoka. Maana hayo ndiyo maneno ambayo Elisha aliyatamka. Akasema, baba yangu, baba yangu, gari la moto na wapanda farasi wake.
Kwa hiyo huyu naye mfalme akamrejeshea maneno yale yale. Oh, gari la moto na wapanda farasi wake. Na yeye hakujali. Yeye yuko kwenye mausia. Mausia yake ni haya. Maelekezo yake ni haya. Twaa uta na mishale. Maana yake twaa silaha zako. Maana ndio zilikuwa silaha za nyakati zile. Twaa uta na mishale. Akatwaa. Kaambiwa hivi, weka mikono yako katika uta. Akaweka mikono yake kwenye uta. Akaambiwa weka, kusanya mikono yako. Maana yake naweka na mimi mikono yangu juu yako, juu ya mikono yako. Kwa tafsiri nyingine, acha nikuombee. Ni kama anasema nikuombee kabla sijaondoshwa. Akaweka mikono yake na Elisha naye akaiweka mikono yake juu ya mikono ya yule mfalme. Maana yake anamtakia baraka njema. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza akamwambia fungua dirisha. Huyu amelala pale, lakini anamwelekeza fungua dirisha. Akafungua. Piga upande wa mashariki. Maana yake huko ndiko maadui waliko. Piga mshale. Akapiga mshale kwa nguvu zake zote. Akaambiwa huo ni mshale wa kushinda. Ni wa kushinda maadui. Lakini akarudia jambo jingine. Akasema piga chini. Akapiga chini. Pa! Pa! Pa, maana bado hajaelewa somo. Akaishia pale. Elisha akapiga kelele, akasema umefanya nini sasa? Mbona umepiga mara chache? Mimi nimekwambia piga. Kwa hiyo mfalme akapiga mara moja, mara mbili, mara tatu, akaishia pale. Kumbe alitakiwa apige mara nyingi. Na kwa sababu hakuielewa siri hii, akaishia kupiga mara tatu. Kama angekuwa amejua, angepiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Yaani saba ikiwa namba ya Mungu, kuwakomesha kabisa wa maadui wasiwepo. Lakini akapiga mara tatu. Elisha akamwambia, kwa kuwa umepiga mara tatu, basi utawashinda mara tatu tu. Ikisha mara tatu watakurudia, watakupiga maana yake. Mungu atusaidie sana. Mtu aliye na upako anayeondoka akiwa anatambulikana hata na taifa lake, maana anajulikana ni muonaji kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nirudi kwenye hii sehemu ya pili kwamba anaondoka kwa ugonjwa. Haijalishi namna gani mtu anaondoka, anaweza kaondoka vyovyote vile, ili mradi Bwana amempangia hivyo. Labda wewe mwenyewe uagane na Mungu. Maana kuna watu walikuwa siku moja anaongea mtu mmoja, ananiambia mimi nimeagana na Mungu jinsi nitakavyoondoka. Nikamwambia okay, hongera. Umeaganaje? Akasema mimi nitakavyoondoka sitaondoka kwa maumivu na sitaondoka kwa namna nyingine yoyote, nitanyamaza tu. Akasema oho, hongera. Kunyamaza tu maana yake yuko vizuri wakati wote. Kipenga kikipigwa tu pye, ni hapo tu ni mweleka chini na kuondoka. Maana yake yuko vizuri kiroho. Lakini mtu mmoja hakuwa mzuri kiroho, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu kufa utakufa. Kumbe kulikuwa na matengenezo. Akagundua ya kwamba kumbe nilihitajika nifanye matengenezo, na akayatengeneza kweli. Katika macho ya nyama ilikuwa ukimtazama Hezekia unaona hana kosa, hana tatizo lolote, yuko vizuri, na alikuwa anaheshimika na taifa lake. Lakini Mungu anampiga tarubini, anaona kuna kosa limetokea, na hata watu hawakulijua kosa lake ni nini. Hata ukisoma Hulipati vizuri kwenye maandiko, kosa lake ni nini? Lakini ukienda kwenye Mambo ya Nyakati ndio unagundua ya kwamba aha, kumbe kiburi, kumbe kujiona, kumbe kujihesabia kwamba yeye ni mtu fulani. Hicho tu, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikampa pongezi, nikamwambia all right, iko vizuri. Lakini nikamwambia lazima uwe vizuri sana unapoondoka. Lakini ndicho kinachotupasa pia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeimba Mungu wetu mtakatifu kwa sababu anataka tuwe watakatifu. Roho wake ni mtakatifu, anapotaka kae ndani yetu lazima tuwe watakatifu. Anasema iweni watakatifu katika mioyo yenu yote, ili ya kwamba mimi nanyi niwakaribie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunayemtamka hapa ni mtakatifu, ana sura ya utakatifu. Watu wanataka kukaa kwao lazima wawe watakatifu, maisha yao yote lazima yawe matakatifu. Lakini Elisha naye alikuwa mtakatifu pia. Hatuoni mahali popote kwenye taarifa zake za maisha yake kwamba akajichanganya. Hapapo. Yeye na Mungu, Mungu na yeye. Ukimkuta kwake yuko na Mungu, anatafakari mambo ya Mungu. Kama kwa sababu na yeye alikuwa ni mtu wa kitabu, huenda alikuwa anajifunza mambo ya kimungu. Sinajua alikuwa mkufunzi yule wa chuo, alikuwa mkuu wa chuo, chuo kilichoanzishwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Samuel. Kutoka Samuel walikuja na wengine mpaka wakaja kina Elia. Elia anatoka, Elisha anachukua nafasi ya kuwa mkufunzi. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kitabu pia, bila shaka alikuwa ni mtu ambaye anajisomea maandiko. Kwa hiyo ungemkuta pale, ungemkuta anasoma maandiko. Akitoka kwenye maandiko kwa wanafunzi wake, wana wa manabii. Kama sio huko, basi hekaluni. Hayo maeneo yake ungemkuta. Na kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa yamemjaa moyoni, yanazidi kuongeza hali ya utakatifu ndani yake. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Lakini mara nyingine sisi tunapata upako ila unapunguzwa kutokana na mazingira. Kama mimi ndio mtu niliyeokoka hivi, aliyeokoka si ukiokoka unajazwa Roho Mtakatifu, maana yake umepata upako, eh? Roho Mtakatifu maana yake amekupaka mafuta. Alafu najikuta niko kwenye pool. Ku. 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 Tangu saa 2 mpaka saa 5 mpaka saa 7 mpaka saa 10. Ku. Na kesho ku niko kwenye pool. Sijui kama upako utakaa. Hawezi. Hawezi. Au kwenye karata. Mzungu 4, mzungu 4. Hii dume hili, dume. Kwa maisha hayo upako utaondoka. Utakauka. Uko kwenye bao. Umelala bwana, umelala hapa. Umelala. Umelala nje. Sasa mwanaume mzima unaambia umelala nje. Pako utakauka. Hayo hayakuwa mazingira ya Elisha. Hayakuwa maisha ya Elisha. Elisha alikuwa na maisha yanayomwelekea Mungu tu. Hivyo akatunza na upako huu mpaka anaondoka. Inawezekana kabisa mtu wa Mungu upako kawa nao ukakufuata mpaka kaburini, unazikwa na upako wako ukiwa sawa sawa na safi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hapa ya kwamba Elisha alipokufa, kwanza amekufa kifo kizuri ambacho hata mfalme wake amethibitisha. Ameacha mafanikio makubwa, ameacha mambo mazuri.
Ameacha mambo mazuri kwa ajili ya taifa lake. Lakini napo anapoondoka, anaondoka akiwa na ushindi, akiwa na nguvu ya upako, akiwa hana hatia mbele za Mungu. Na haya ndiyo maisha ambayo yanamtaka mtu mwenye upako. Tunza upako ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Mtunze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatunzwa. Roho Mtakatifu anatunzwa. Kumtunza Roho Mtakatifu ni kumwekea mazingira yanayomhusu. Yeye ni mtakatifu, ni kuto kujichanganya na mambo yasiyo matakatifu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Elisha akawa amekufa, na baada ya kuwa amekufa, baada ya kufa kwake, sijui ilikuwa, Biblia inasema baada ya mwaka mmoja umeshakatika, mifupa bado ina nguvu, mifupa bado ina upako. Kuna mtu ambaye wameamua kwenda kuzika, amekufa na yeye baada ya mwaka mmoja. Walipokuwa wanakwenda kuzika, kikosi cha maadui kikawafukuza. Wakaona kikosi cha maadui kimeinuka, wakasema hapa tumekutanishwa. Walichokifanya ni kuchukua mwili wa yule mtu wakautupa ndani ya kaburi la Elisha. Napozungumza kaburi, mwingine anasema sasa walilichimbaje mara ya pili? Hawakuchimba mara ya pili, ni makaburi kwa namna ya mapango. Ndio wenzetu walikuwa wanazikia hivyo. Amina. Namna ya mapango yanayochorongwa, yanachimbwa huko, yanakwenda na vyuma vyumba ndani mle ndani. Kwa hiyo wakauchukua mwili, vurumisha humo ndani, wakaamua kutimua mbio. Kumbe walipoweka ule mwili kuna mifupa ya mtakatifu wa Bwana anaitwa Elisha, mtu mwenye upako. Amekufa akiwa na upako. Kumbuka aliomba upako mara mbili. Ule upako umeleta mamlaka ya ajabu. Ule mwili ulipokuwa umegusa kwenye mifupa ile, na wenyewe ukainuka, ukasema kama huyu ana upako namna hii, sikubali kufa. Ikainuka, ukainuka ule mwili. Wanapiga picha kile kituko. Nakipiga picha. Watu wamemtupa humo, wanakimbia, wanaona nyuma yake kuna mtu naye yuko mbio, na yeye anachomoka mbio, anakimbia, anawafuata nyuma mbio. Sasa ni adui ni nani? Ndio wanaongeza mbio zaidi, wakachanja mbio kuliko kawaida, na yeye ndivyo anavyoongeza spidi. Unajua alichokuwa anawaza, kwa nini wao wanakimbia na kwa nini mimi nisikimbie? Bwana asifiwe sana. Akafufuka yule mtu. Hiyo ilikuwa inaitwa nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na Roho Mtakatifu, inatokana na upako ulio ndani ya yule mtu, ukamletea ufufuko mpya. Lakini leo upako huo pia unatakiwa tuwe nao leo kama kanisa la Bwana. Huo upako unatuletea manufaa makubwa, unaleta ufufuo katika mambo mengi. Haleluya. Juzi watu wakaenda Igale. Mimi sikupata nafasi, lakini nimeona kwenye mitandao watu wakiwa wengi pale Igale. Wanachokitafuta ni nguvu. Imepotelea wapi? Imeenda wapi? Nani amsababishaji wake? Ikaonekana ni uzembe wetu. Tumepuuza, hatukujali. Lakini kanisa la mitume lilithamini nguvu hii. Na hasa hasa kadri lilivyokuwa linaendelea na makanisa yanaendelea kutafuta uamsho, yakasema sisi ni wa Pentecost, tuko tofauti na hawa, tumeirejesha nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni wa Pentecost kwa sababu asili yetu ni siku ya Pentecost. Wakajitofautisha. Kwa hiyo wakawa wanaitaka ile nguvu iendelee kutenda kazi katikati yao, na ndio uamsho ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Navyoelewa mpaka kufikia mahali panapoitwa Azusa, Marekani, likawa chimbuko la kanisa la Assemblies of God duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale pakatokea uamsho. Watu wako chuoni wanasoma. Waliposoma wakafikia eneo hili la habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Wakaona watu walikuwa wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na halafu mtumishi wa Mungu anaitwa Petro anasema ahadi hii ni kwa ajili yenu pamoja na watoto wenu na wote watakaokuja kuzaliwa hapo baadaye, ni kwa ajili yenu. Wakatafakari, mbona hatuna? Wakatafakari, mbona makanisa karibu yote tunayafahamu hayana nguvu hiyo? Wakawaza, sasa wapi na wapi? Mbona tumeambiwa ni sisi wote pamoja na vizazi vyetu? Tatizo liko wapi? Wakamuuliza mkufunzi wao. Wakamuuliza, sasa mbona hapa tumeambiwa pamoja na wazazi wetu na wazao wetu wote watajazwa hii nguvu, mbona hatuioni? Akasema, nawapa assignment, nawapa zoezi, nendeni kama mtaweza, kaitafuteni hiyo nguvu kama inaweza ikashuka. Ilianza hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza hivyo tu. Anawapa homework kwamba nendeni kama mnaweza mkayatafuta haya maandiko, mkamuomba Mungu, kwa sababu imesema ombeni lolote mtapewa. Mkamuomba Mungu ikashuka, basi mtatuletea majibu. Wakajitokeza watu wenye kiu, wakajitokeza wakasema sisi tunakwenda kujifungia mahali. Wakaenda wakajifungia mahali fulani, wanaume na wanawake wakajifungia mahali fulani wakiomba. Walipokuwa wanaomba, baada ya siku ngapi hivi, ile nguvu ilishuka ikatikisa lile eneo. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Sema, hey, kumbe inawezekana. Wakarudisha majibu kwa mkufunzi wao, wakasema imetokea. Kweli eh? Imetokea. Hebu tushuhudieni kidogo. Wakashuhudia wote jinsi ilivyotokea, na kila mmoja anashuhudia vile vile kwa usahihi kabisa. Walikuwa na kiu ya kuirudisha nguvu. Na baada ya hapo ndipo wakaendelea kufanya na makusanyiko mengine yakajitokeza, na kwenyewe kila wakiomba Roho Mtakatifu anashuka, watu wananena kwa lugha. Baadaye wakasema, jamani, hapa sasa tufanye kitu kimoja, tutengeneze kanisa liwe na maeneo mbalimbali ya makusanyiko. Kuwe na assembly hapa, kuwe na assembly pale, kuwe na assembly pale, kuwe na assembly pale, kuwe na assembly pale, kwa sababu sisi wote sasa tutakuwa katika imani ya namna moja. Sisi tumeamini juu ya nguvu hii imetushukia, wengine hawatatuelewa. Kwa hiyo sisi tuwe na sisi na namna yetu ya kuabudu. Wakajiita Assemblies of God. Maana yake assembly ya kwanza hii hapa, kusanyiko la kwanza hili, kusanyiko la pili hili, kusanyiko la tatu. Baadaye wakaendelea na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye moto ukashuka, maana walikuwa wanatamani. Mpaka tukapata na wamishonari sasa kutoka Marekani, wakaja Tanzania. Wakaja Tanzania. Kwa hiyo ile nguvu iliyokuja hapa Igale imeletwa na wamishonari waliojazwa Roho Mtakatifu, walio na upako wa Roho Mtakatifu. Wakaja hapa Igale sasa, wakafungua. Wameenda porini. Sijui walikuwa na maono gani wale watu, lakini wale waliofika pale Igale wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu iliyokuwepo Igale nyakati za nyuma ilikuwa mtu akiwa na pepo akikatisha maeneo hayo, mweleka chini, pu, wanabeba wanaingiza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nguvu ndiyo ilifanya mwamko mkubwa katika nchi yetu, kiasi cha kwamba makanisa ya kiroho yakaongezeka kwa kasi tangu wakati ule mpaka leo unavyoona. Lakini yameongezeka kwa kasi, nguvu tena ni kama imepotea. Imepotea kwa sababu ya watu kutokuzingatia, kutokuwa na shauku. Na ndiyo kisa cha kuwa na kusanyiko kama lile la Igale. Iko wapi nguvu hii? Iko wapi? Alafu nilimpenda sana yule kiongozi. Akasema, yani sisi wa Pentekoste wenyewe hata siku hatuifahamu ya Pentekoste. Hatuijui. Tunajua tu Pasaka, tunajua tu Krismasi. Lakini Pentekoste iko lini? Hatuijui. Ndio wenye Pentekoste wenyewe sasa hatuijui. Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mahali fulani tulipoteza mwelekeo. Sasa ni wakati wa kumrejesha Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kurejesha nguvu ya Roho Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu huduma zetu haziendi. Bila Roho Mtakatifu vipawa haviwezi kupatikana. Maana mwenye vipawa ni Roho Mtakatifu. Mwenye nguvu na upako wa huduma ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye anatuwezesha hata kusimama tukihudumu, ni Roho Mtakatifu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba bila Roho Mtakatifu utachoka sana. Maombi ya kuchosha. Unaomba dakika 5 tayari umechoka. Na unaanza kuona maluelue mengine yanaanza kuja. Yanakuelekeza kwingineko, na sio maluelue tu, baadaye na usingizi mzito unafuata. Maana nguvu imepotea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sisemi wewe, nasema yule ambaye amepitia katika hali kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila Roho Mtakatifu huduma zetu zina walakini. Bila Roho Mtakatifu uimbaji wetu una walakini. Bila Roho Mtakatifu kuhubiri kwetu kuna walakini. Bila Roho Mtakatifu kufundisha kwetu kuna walakini. Bila Roho Mtakatifu huduma zozote zinazofanyika hata kama ni za usimamizi ndani ya kanisa zina walakini. Bila Roho Mtakatifu vipawa haviji. Haleluya. Kumbe Roho Mtakatifu ndiyo mwenye vipawa hivyo. Tunataka vipawa virejee ndani ya kanisa. Tunataka turudishiwe vipawa. Tunataka huduma ziwe nzuri. Nataka mtu akisimama mbele tuseme angeendelea tena. Tunataka mtu akiimba wimbo hapa asema amemaliza mapema. Angeendelea tena. Maana kuna upako ndani yake. Yaani inabariki tu kuendelea kumsikiliza, inabariki. Mwimbaji mmoja nilikuwa nikimtazama nikimwangalia simalizi. Anaitwa Okweme. Sawa sawa jina hilo. Mama Mnigeria yule. Anaimba mpaka anazama, mpaka anapotea. Yaani anapotelea kwenye kuzama. Huko amepotelea kwenye uzama. Yaani watu hawana hamu huko. Wenye kububujika wenyewe, wenye kuanguka chini, wenye kugaragara wengine. Yeye yuko naye amezama lake tu. Yeye anaimba tu. Anaimba tu. Niliposikia ameuawa. Nikasema Mungu na wewe na maamuzi yako tu. Uliruhusu na huyu afe kifo cha namna ile. Lakini Mungu ndio mwenye maamuzi yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ukimwangalia yule mwimbaji unasema huyu ana upako wa kutosha juu ya huduma anayoifanya. Ana upako wa kutosha. Yaani haikuwa mara moja, kila akiitwa tu kwenye kusanyiko la watu, kwenye mikutano na masemina, akiimba tu watu wanazama, wanabubujika. Sasa hizo huduma na upako huo sio kwa ajili ya mtu kama huyo peke yake, ni Kwa ajili yetu wote pia. Leo tumwambie Bwana, kama una huduma mwambie Bwana, ninahitaji upako juu ya huduma yangu. Nirudishie upako maana uliibiwa. Nirudishie huduma yangu maana iliibiwa. Nirudishie Bwana vipawa maana viliibiwa. Na yuko tayari kurejesha. La muhimu tu kwamba ujiweke sawa, tayari kwa ajili ya kupokea upako. Roho Mtakatifu sasa ni mtakatifu, haingii mahali hovyo. Lazima na wewe mwenyewe ujisawazishe, ujiweke, ujiunganishe na Mungu na madhabahu ya Bwana. Lazima uhakikishe ya kwamba umejiungamanisha na Mungu, uhakikishe umemlingana Mungu, ndipo Roho Mtakatifu anaingia, maana ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una shauku hivyo, Mungu hataacha kukuongezea upako juu ya huduma yako. Labda huifahamu, mwambie Bwana, ni huduma ipi? Huduma ipi? Labda niende huko nako. Maana mwingine hata haelewi ana huduma gani ndani ya kanisa. Haelewi. Kwa sababu niliwahi kupokea mahali fulani nikihudumu, mmoja anauliza, sasa mimi nieleweje kwamba nina huduma gani? Nijieleweje? Jibu langu lilikuwa jepesi. Kwanza, kile ambacho kinakusukuma zaidi ndani ya moyo wako kukifanya kwa ajili ya Bwana, hiyo ndio huduma yako. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, wapakwa mafuta watakwambia wewe, kuna kitu kimo, hujakielewa tu, kimo. Watakwambia wapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utaielewa huduma yako, ipalilie. Inapaliliwa kupitia upako wa Roho Mtakatifu. Na upako wa Roho Mtakatifu ni pale ambapo wewe mwenyewe utafungua moyo wako ukawa safi, alafu na kumuita Mungu. Biblia inasema hata sasa hamjaomba. Hata kama umeomba, anasema hata sasa hamjaomba. Maana yake hamjafikia viwango vinavyotakiwa. Jioni ya leo mwambie Bwana, nahitaji